Yaani ina maana wewe mzee mwenzangu ndo umefanya ukaidi kabisa kuweza kutulipa sisi. Yaani umeona kabisa kuweza kutupatia hiyo pesa wazee, tunakuwa tunafaidi sana. Wewe umekaa huku nyumbani kwako, sisi tunachanga sadaka huku na kule, unaokota sadaka zetu na kuzila, wala hata huwezi kutusaidia kitu chochote. Yaani ninashangaa sana, wewe mzee ni mtu wa ajabu na una roho ya kikatili kweli kweli, kwa sababu kama ungeliwaza na sisi, ungetukumbuka na sisi, nadhani hata sisi wenyewe tungekuwa na furaha, lakini kwa sababu umejiwaza wewe mwenyewe, ni kama sisi ni takataka tu.
Nadhani mzee Franklin, wewe sio mzee wa kutisha, sio wa kusema kwamba wewe ni mzee sana. Hapana, wewe bado una nguvu za kuweza kufanya chochote kile ambacho unakitaka na unaweza kupambana vile unavyotaka. Sikiliza nikwambie mzee Franklin, mimi nimejitahidi sana kuweza kuwatunza na kuweza kufanya yale yanayonipasa mimi kuweza kufanya kama mtu wa kanisa. Huwezi kunizuia mimi kuweza kulijenga kanisa eti kwa sababu wewe unataka tukupatie pesa kila wakati na bado hata sio mzee, eh?
Wakati kanisa linatoa hiyo pesa, nataka niulize, hawakujua kwamba mimi ni mzee ama sio mzee? Kwa nini waliniweka katika kundi la mzee? Maana yake nilikuwa natakiwa niweze kupata fungu langu kila mwisho wa mwezi, lakini wewe kwa sababu ya tamaa zako na vitu vyako ambavyo ulivyokuwa navyo vya binafsi, ndio ambaye uliamua kunikatisha mimi katika lile fungu ambalo ninalolipata. Sasa nikwambie tu Gaston, nahisi kuna ugomvi ambao unautafuta mimi na wewe. Nitasimama mbele ya kanisa na kuambia waumini vitu vya hovyo ambavyo unakuwa unavifanya. Eh? Unakuwa unacheza na waumini watoe sadaka nyingi, alafu unatengeneza nyumbani kwako na sisi unatuacha hivyo.
Mzee Franklin, mimi ni mtu wa Mungu na ninakifanya kile ambacho nilichotumwa na Mungu kwa sababu mimi naongozwa na Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama wewe unaweza ukaamua kufanya kitu chochote, unaweza kufanya, ni matakwa yako, lakini huwezi kuniambia mimi nikaacha kujenga kanisa ambalo linatumika na watu wengi nikaja nikakupa pesa ya kula. No, siwezi kufanya kitu kama hicho, na mimi imani yangu haijanituma kufanya kitu kama hicho.
Hebu mwangalie huyu anazungumzia nini kuhusiana na imani. Wewe imani unajua nini wewe?
Umeshindaje mke wangu? Habari ya kwako, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mume wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna jambo ambalo nataka niongee na wewe. Pole.
Ni jambo gani hilo mke wangu? Unaweza kuniambia tu kuanzia sasa hivi. Ni nini hicho ambacho unataka kuniambia?
Mume wangu, sio kitu kibaya, ni kitu kuhusiana na Ruthi. Unajua namna gani ambavyo Ruthi anatusumbua hapa nyumbani, na kwa kweli hata kule kwa baba yake kwa sasa hayupo. Nimepigiwa simu. Unajua yuko wapi Ruthi? Anakaa kwa yule kijana ambaye kipindi kile niliendaga na kumtoa huko. Anaitwa Kasuku, ndipo anapokaa na anakaa hapo kwa sababu huyo Kasuku alimkuta akiwa anavuta bangi huko, ndipo akamsaidia na kukaa naye.
Ina maana mke wangu Ruthi amefika katika hali hiyo kweli? Eh? Tunamwachaje mtoto aweze kufika katika hali hiyo? Inabidi tutafute njia ya kuweza kumsaidia, kwa sababu kwa kweli yule bado ni binti mdogo. Anawezaje kuchezea maisha yake kiasi hicho? Anaruhusuje maisha yake yaweze kuchezewa kiasi hicho? Haoni kwamba ana faida gani huko baadaye? Mke wangu, mimi nadhani ni muda sasa wa kuweza kupambana, kuweza kumrudisha huyo mtoto hapa nyumbani, tuweze kuchukua hatua nyingine dhidi yake.
Mume wangu, unafikiri huyo mtoto ni mtoto tena? Kama mtoto anakaa huko na kuvuta bangi, unafikiri tena huyo ni mtoto? Sikiliza nikwambie mume wangu, tunaweza tukamchukua tukamleta hapa, lakini tambua atakuwa ni tatizo. Tambua hapa tuna Tunu ni mdogo, hata kama sio mtoto wangu, lakini siwezi kumruhusu Ruthi akaja karibu maisha ya watoto wengine. Mume wangu, mimi nimefikiria kuweza kumpeleka polisi akapate kufunzwa adabu.
Polisi tena mke wangu? Sasa polisi kule atafunzwa adabu, utaenda kumharibia maisha. Mke wangu, natambua kwamba huyu mtoto ametukosea na amefanya kitu ambacho hakikustahili, lakini ngoja nikwambie, haupaswi kufanya hivyo hata kidogo, kwa sababu huyu Ruthi unatakiwa uelewe kwamba Tunatakiwa tumweke katika mazingira ambayo ni mazingira sahihi. Ndiyo najua hapa tuna mtoto, lakini hatuwezi kumpeleka polisi. Tumlete nyumbani, tuje tumfundishe, naamini atatuelewa.
Hawezi kutuelewa Dorian. We hunielewi. Niachie mimi, nitajua ni kitu gani cha kufanya. Nikihitaji usaidizi mume wangu, nitakwambia.
Hivi we binti, unaona maisha ya furaha kuja kuleta matatizo nyumbani kwangu? Eti umeshindwa kukaa kwa mama yako pale na baba yako mahali unakula mkate na siagi, unakuja kukaa hapa nyumbani kwangu na kujaza tu nafasi. Hata uoni kama kajumba ni kadogo, uoni kama wanaishi wanaume. Unatafuta nini wewe? Nikasukwa kupige mimba upate mimba butu sasa hivi ambayo haina baba wala mama, eh? Utalea mwenyewe wewe. Sikiliza nikwambie we binti, ni bora ukarudi nyumbani kwenu kuliko hicho unachokitafuta hapa.
Baba, mimi nampenda Kasuku. Nampenda Kasuku hivyo hivyo, na tumekubaliana kwamba tuweze kukaa pamoja. Baba, nyumbani kwetu ambapo unapaona sio nyumbani. Mama yangu anasema kila kitu, na wakati mwingine mama yangu kitu anachokifanya ni kunisogeza mbali na yeye. Hanijali mimi, anajali tu watu wengine ambao amewaleta nyumbani kwetu. Anajali namna gani ambavyo atakavyoonekana kwa jamii na sio namna gani ambavyo tulivyo na furaha.
Kabla hujaja kuniletea mimi kufungwa na serikali, nitakuomba ubebe kila kilichokuwa chako uondoke. Nilikupa hifadhi ya siku moja binti, sikukupa hifadhi ya miaka yote. Na kama Kasuku amekwambia kwamba huku nyumbani ni kwake, wacha nikwambie, huku nyumbani ni kwa Dotunatus, baba yake na Kasuku. Kasuku hana hata kijiko ambacho anakimiliki katika hii nyumba. Nadhani umenielewa vizuri. Sasa wewe endelea kusema sijui unampenda Kasuku. Kama unampenda Kasuku, nendeni huko mkatafute maisha ili mpendane vizuri katika ziki, uone kama kuna mapenzi ya ziki.
Hivi baba, kwa nini unanichukia? Kwa nini unaniona kama vile ni mtu ambaye nimekuja kukuletea matatizo? Ngoja nikwambie, mimi nimekuja hapa kwa amani. Sikuja kwa ajili ya ugomvi, wala sikuja kwa ajili ya vita. Baba, mimi nimekuja niweze kupata faraja, na nimeona katika nyumba hii kuna faraja. Kuna mtu ambaye kidogo ananielewa. Baba, naomba unipe nafasi mimi niweze kukaa na Kasuku. Kidogo ananipa amani ya moyo. Tafadhali, hakuna kitu chochote ambacho kitakachoharibika.
Wewe amani ya moyo unaijua wewe, unajua inakaa upande gani? Usiniletee upuuzi.
Hivi Sajo, unaona hicho kitu ambacho nataka kukifanya ni kitu sahihi? Unaona kweli jambo ninalotaka kulifanya linaweza likaleta matunda bila baba yangu kuweza kuumizwa na kitu ambacho mimi nimekifanya? Sajo, unajua kiukweli nataka nimsaidie mdogo wangu. Napata changamoto kubwa sana nikimwona ameingia katika hili wimbi la madawa ya kulevya. Natamani aweze kuondoka kwa sababu anakwenda kupoteza ndoto zake. Natamani kwa kweli Ruthi angejitambua hata kidogo.
Unajua kuna wakati mwingine wale tunaowapenda wanaweza wakafanya mambo ambayo labda yakawa yanatumiza sisi, lakini ngoja nikwambie Blessing, kama wewe unaona hii ni njia sahihi ya kuweza kumsaidia mdogo wako, mimi nitakuunga mkono na kuweza kukusapoti. Natamani kama ungeweza kumtoa mdogo wako katika hiko kifungo ambacho alichopo. Kiukweli ni kifungo kibaya. Madawa ya kulevya sio kitu kizuri, yanaharibu vijana wengi, wanashindwa kufanya kazi zao, na wakati mwingine wanapotea kabisa katika ramani ya taifa.
Ni kweli Sajo, na hicho ndo kinachonitisha zaidi. Unajua kinachonitisha ni nini? Yule mdogo wangu alikuwa anasoma, alipelekwa mpaka nje, lakini unajua ni nini? Ameshindwa na mwisho amerudi hapa, na kazi anayoifanya hata ieleweki, ni anapotea tu nyumbani. Unafikiri ni nini kingine atakuwa anakifanya? Mimi naona tu nimsaidie mama mkubwa. Baba najua anaweza akaja akakasirika kwa sababu sikumshirikisha, lakini nadhani ataelewa bwana. Nilikuwa namsaidia.
Mpenzi wangu, nadhani jambo jema huwa linaonekana na hakuna haja ya kuweza kulielezea sana, kwa sababu kama ungekuwa umpendi mdogo wako, sidhani kama ungekuwa umejitolea kuweza kuyafanya hayo ambayo unataka kuyafanya. Mpenzi wangu, mimi nakuunga mkono na namuunga mamako mkubwa. Cha msingi ni kuweza kumtoa huyu binti kabla hajazidiwa na haya madawa ya kulevya, kwa sababu akizidiwa hamtoweza kumtoa tena na itakuwa ni changamoto kubwa kabisa.
Umewachaje nyumbani? Vipi huko? Huyo mwenzako anaendeleaje?
Kwa sababu nimesikia analalamika, anasema eti hawezi kupika. Anashindaje kumpikia baba yake mwenyewe? Unajua Zubeda, mimi nashindwa kuelewa huyu Paula mwenzako yukoje. Mimi nilijua kwamba hii ni nafasi aliyopewa ya kuweza kuweka mambo vizuri zaidi yeye na baba yake, lakini bado hata amepatiwa nafasi na hawezi kufanya hivyo. Kweli kabisa. Huyu ndugu yako ana matatizo gani lakini?
Dada, tatizo la Paula, yeye anajiona mdogo tu kila wakati, na wakati mwingine huwa anafanya tu hata makusudi. Mimi sidhani kama Paula anashindwa kumsaidia baba. Anaweza kumhudumia baba vizuri, sio lazima mpaka mimi niweze kuwepo. Na wakati mwingine anafanya makusudi kuweza kupika chakula kibaya ili asiambiwe apike. Huo ni utoto, kwa sababu leo au kesho yule Paula ni mama mkubwa, atakuja kuolewa na kuwa na familia yake. Ina maana huko katika familia yake hatopika.
Mdogo wangu, mimi najua kabisa Paula huwa anafanya makusudi, lakini unajua ni nini? Mimi huwa nanyamaza, sio kwamba napenda makusudi yake, namuacha tu na upuuzi wake. Leo na kesho atakuwa na familia yake. Akienda kuendeleza huu upuuzi anaoendeleza pale, sidhani kama hiyo familia ataiweza, kwa sababu amekuwa ni mtoto ambaye asiyesikia. Hata ukijaribu kumbadilisha kwa namna hii, atakuja kwa vingine tu, na anachotafuta tu ni kumkera mtu, ili mradi tu mtu aongee.
Dada, mi nadhani yule sio wa kumtilia maanani. We muache tu, mjeuri atapigwa tu, fimbo atakazozipata atajuta mwenyewe. Dada, unajua Paula, wakati mwingine mimi nikimwangalia namwambia tu, yaani wewe utaenda kupigwa huko kwa mume wako mpaka ukome, kwa sababu ana kabwana kake hako kaa moja kale kabwana kama kapumbavu tu, kanakuja nyumbani kanaibia ibia pale. Nikamwambia siku baba akiwakuta atawashushia makofi, na baba alivyo na makasiriko kila wakati. Mama, hati mama, we uliwezaje? Unajua wakati mwingine najiuliza, wewe na baba ilitokeaje mkapendana? Uliwezaje kumpenda baba yangu? Unajua mama, wakati mwingine mimi nakutana na watu huko, najiuliza kweli mimi nitaweza kufika mbali? Nitaweza kuwa kama nyinyi? Mama, natamani hata mimi mwenyewe nije kuwa na familia yangu, lakini kila wakati mama, nikiwa na mtu huwa ananidisappoint, ananifanya mimi najisikia kama mtu ambaye nimekosea kuweza kumchagua.
Sharon mwanangu, najua kwamba mahusiano sio rahisi. Najua wakati mwingine yanaweza yakawa yanakulemea, lakini unatakiwa uyape muda, na ukiona vitu haviwezekaniki, sio lazima kung'ang'ania. Mimi na baba yako ilitokea tu, ni mtu niliyemjua toka kitambo, lakini sio mtu ambaye niliwahi kufikiria kwamba nitakuja kuwa naye, kwa sababu sote tulikuwa tuna ndoto moja, na ni ngumu watu ambao wenye ndoto moja kuweza kuwepo pamoja, kwa sababu kila mtu anafikiria ni namna gani ya kuweza kurusha ndoto yake iweze kufika sehemu anayoitaka.
Ina maana mama, na mimi nitakuja kupata mtu kama wewe ulivyompata dad, ama mimi sielewi, kwa sababu mimi naona mama, kila ninayempata huwa ananicheat, na wakati mwingine yani unakuta mimi ndo namtafuta zaidi kuliko yeye anavyonitafuta, ama wakati mwingine ninapoachana naye huwa anarudi na kuanza kunilalamikia kwamba mimi ndo ambaye ninayefanya makosa. Mama, unajua wakati mwingine yani nafikiria hadi nasema sasa ni wakati wa kutoka kwenye hao mahusiano na kuweza kukaa mwenyewe.
Sharon, unatakiwa uelewe kwamba mwanangu, kila kitu huwa kinatokea kwa sababu, na kama wewe umeandikiwa huyo mtu, hata iweje atakuwa ni wa kwako, lakini kama sio wa kwako, hata ujaribu kiasi gani, hawezi kuwa ni wa kwako. Unachotakiwa kumfanya ni kusali, kumkabidhi Mungu maisha yako na kuweza kuangalia vitu kwa mapana zaidi ili visiweze kukuumiza. Kingine unatakiwa uelewe, kila binadamu ana mapungufu yake. Unatakiwa ujue namna gani ya kuweza kuishi na huyo mpenzi wako. Sharon, ukishasoma msoma mpenzi wako na ukamjua, itakuwa ni rahisi wewe kuweza kuishi naye.
Bosi, nilichokuja kujua ni kwamba umefikia wapi. Nataka kujua hilo ili nijue ni njia gani ambayo natakiwa nichukue. Bosi, nadhani unaweza ukafikiria kwa maslahi ya watu wengi zaidi.
Hebu angalia watu wanaofanya kazi katika hii kampuni, familia zenye dhiki. Ukitaka kuiuza hii kampuni, unategemea hizi familia zitakwenda wapi? Unaweza ukabaki nyumbani ama ukafanya kazi nyingine na bado huku bado ukaingiza pesa pia. Mimi nitaweza kukusimamia katika hilo. Sikinde, baada ya kufanya uamuzi katika bodi, wewe pamoja na wajumbe wengine ambao mimi niliwaamini sana, leo hii unakuja kuniuliza kwamba mimi nimefikia wapi? Nina haja gani ya kuweza kuwakabidhi watu kampuni, watu ambao nisiowaamini? Kwa nini nisiuze kila kitu changu? Sikiliza nikwambie Sikinde, nilidhani wewe ni mfuasi ambaye upo makini na kile ambacho unachokifanya. Sikudhani kama unaweza kufanya kitu kama hicho. Bosi, unajua mimi sijui ni kitu gani ambacho nilichokifanya, bali mimi ninajua ninatetea maslahi ya wengi. Yawezekana mimi nisipate chochote katika maslahi hayo. Yawezekana mimi nikasimama mstari wa mbele katika kutetea maslahi ya watu. Yawezekana hao watu hata wasinijali, lakini familia zao zinategemea hii kampuni. Bosi, wewe uko mtu mmoja na hapa tuna wafanyakazi zaidi ya 50. Bora mtu mmoja aumie ama ni watu 50 waumie. Hakuna familia ya mtu inayonihusu mimi Bobu. Bobu, nilikuja hapa mwenyewe na kufanya kazi zangu mwenyewe. Nilianza wakati hata sikujui, na bado kampuni ilikuwa inaenda, japo ilikuwa haifanyi vizuri, lakini bado ilikuwa inasonga mbele. Kwa hiyo usiniulize ni nini cha kufanya. Katika akili yangu mimi natambua ni kitu gani cha kuweza kufanya, na sio mpaka mtu aweze kunieleza hilo. Unanisikia vizuri Sikinde? Wewe nenda kawafate hao wajumbe wenzako, watakusaidia, sio ofisini kwangu.